Na viongozi wetu wa serikali na viongozi wetu wa dini na viongozi wetu wa family. Kwa hivyo tuwapendelee kwa muda huu wakati tunajiandaa shughuli yetu. Matarajio saa 6 hii itakuwa ni yenye kuanza ratiba yetu, na insha Allah matarajio ikifika saa 9 iwe tayari ratiba yetu imekamilika na kwenda kumstiri Hajira. Allahumma ighfir laha warhamaha waskana fil janna. Madada, mama zangu, bibi, anti mlioko uwani, mnaweza mkaja mkatumia eneo hili. Kuna tenti limewekwa kwa ajili yenu. Sasa kanuni ni ile ile, mpendelee nduguyo kama unavyopendelea nafsi yako. Viongozi
Juzi katika ajali ya kisu, yaani alikuwa anasoma huyu binti, bahati mbaya au bahati nzuri, walikuwa na discuss na wanafunzi wenzie. Baada ya hapo kibaka akakuja. Baada ya kuja pale akawa anawauliza wale wanaume, maana mwanamke alikuwa peke yake, wanaume watano walikuwa na discuss, unajua mambo ya wanafunzi. Baada ya pale wakawauliza, nyinyi mbona mnakaa na watoto wetu? Wale wakashangaa, mke wao kivipi?
na viongozi wetu wa serikali na viongozi wetu wa dini na viongozi wetu wa family. Kwa hivyo tuwapendelee kwa muda huu wakati tunajiandaa shughuli yetu. Matarajio saa 6 hii itakuwa ni yenye kuanza ratiba yetu, na insha Allah matarajio ikifika saa 9 iwe tayari ratiba yetu imekamilika na kwenda kumstiri Hajira. Allahumma ighfir laha warhamaha waskana fil janna. Madada, mama zangu, bibi, anti mlioko uwani, mnaweza mkaja mkatumia eneo hili. Kuna tenti limewekwa kwa ajili yenu. Sasa kanuni ni ile ile, mpendelee nduguyo kama unavyopendelea nafsi yako. Viongozi,
Juzi katika ajali ya kisu, yaani alikuwa anasoma huyu binti, bahati mbaya au bahati nzuri, walikuwa na discuss na wanafunzi wenzie. Baada ya hapo kibaka akakuja. Baada ya kuja pale akawa anawauliza wale wanaume, maana mwanamke alikuwa peke yake, wanaume watano walikuwa na discuss, unajua mambo ya wanafunzi. Baada ya pale wakawauliza, nyinyi mbona mnakaa na watoto wetu? Wale wakashangaa, mke wao kivipi? Jambo Morogoro. Nashukuru. Namba yako mimi nilikuwa sina, nilikuwa nimempigia Damina kwa sababu Damina tunawasiliana mara kwa mara. Nikamwambia nitumie namba da Mariamu, nilikuwa nampa taarifa ya msiba Morogoro.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa hiyo kwa ndo wanafika saa 10.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kulikuwa na wanawasubiria watu wa Matapwa na watu wa Mwanza.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Basi watu walipokuwa wamefika basi ndio hivyo.
Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ghuril mayamin.
Na ndugu yangu tutaanza kuwasiliana nawe dada. Haya, poa ndugu yangu. Tutawasiliana baada ya msiba.
Qala tabaraka wa taala Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wabashiri sabirin